Day 2 News.
We enlighten the dark side.
Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimezidi kumeguka. Hivyo ndivyo unavyoweza kusema kutokana na baadhi ya makada na vigogo wa chama hicho kuhama kila uchao na kujiunga na Chama cha Mapinduzi CCM na vyama vingine vya siasa. Kasi ya wanachadema kuhama iliendelea juzi kwa mwenyekiti wa kanda ya Victoria Ezekiel Wenje kujiunga CCM na kupokewa na mwenyekiti wa CCM Taifa na mgombea urais akiwa Geita, Rais Samia Suluhu Hassan kwenye mkutano wa kampeni. Taarifa zinaeleza kuwa baada ya Wenje, vigogo wengine wazito zaidi Chadema watatajwa na wanatajwa kukihama chama hicho na kujiunga na CCM, ikifananishwa na usajili wa vilabu vikubwa vya soka kupora wachezaji muhimu kuelekea mashindano makubwa. Baada ya Wenje kuna wenzake kutoka kanda nyingine na makao makuu wanafuata dakika za lala salama, kama usajili wa Simba na Yanga kuporana wachezaji muhimu. Bado hali si shwari Chadema, kwa kuwa wanasiasa chakula chao ni uchaguzi na mikutano. Sasa kinachoendelea sasa ni suala la muda tu, anasema kiongozi wa zamani wa chama hicho. Hatua ya Wenje ni tofauti na kiapo alichotoa Geita kwenye kampeni ya No Reform No Election mbele ya katibu mkuu wa Chadema John Mnyika. Katika mkutano huo, Wenje aliahidi kutohama Chadema kwani kaka yake alipoteza maisha akipigania chama hicho. Wenje ambaye aliwahi kuishi uhamishoni wakati wa serikali ya Rais John Magufuli alimhakikishia Mnyika kuwa yanayozungumzwa kuhusu yeye kuhama sio sahihi na kwamba yeye na familia yake hawawezi kwenda CCM. Akizungumza kung'oka kwa Wenje, Mnyika amesema Wenje ataadhibiwa na Mungu, kwani Mei 11, 2025 aliapa mbele ya Mungu na wananchi wa Geita walimsikia kuwa hawezi kuhama chama hicho kwani amepoteza kaka yake kupitia siasa. Mnyika amesema uamuzi huo umeonyesha Wenje ni mwanasiasa wa aina gani mbele ya umma wa Tanzania na kwamba hawana cha kusema bali wanamwachia Mungu. Wenje alijiunga na CCM wiki moja baada ya katibu wa Chadema mkoa wa Mwanza Boniface Paulo Nzagamba kujiunga na chama hicho tawala. Wanachama wengine wa Chadema waliohama ni pamoja na waliokuwa wabunge maarufu ambao wengi waliingia bungeni wakati wa mafuriko ya aliyekuwa mgombea urais wa chama hicho Edward Lowassa. Baadhi ya wabunge hao ni Esther Matiko, Esther Bulaya, Hawa Mwaifunga, Nusrati Hanje, Cecilia Pareso, Jessica Kishoa, Kuntu Majala na mchungaji Peter Msigwa na wengine wengi. Pia Chadema imeshuhudia kung'oka kwa viongozi wake wa zamani akiwemo aliyekuwa katibu mkuu Zanzibar Salum Mwalimu, mwenyekiti wa Chadema kanda ya kati Devota Minja, mkurugenzi wa mambo ya nje na mawasiliano John Mrema, makamu mwenyekiti wa baraza la vijana Bavicha Moza Ali na wengine waliokimbilia chama cha ukombozi wa umma Chaumma. Kasi ya wanachadema kuhama inatokana na kampeni yao ya No Reform No Election au kugoma kusaini kanuni za uchaguzi zilizotolewa na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi INEC, hivyo kukosa sifa ya kushiriki uchaguzi mkuu mwaka huu. Chama hicho hakijazuiwa kushiriki uchaguzi. Mpasuko wa Chadema ulianza mwaka jana kwenye mchakato wa ndani wa chama hicho kuelekea uchaguzi wa viongozi wa kitaifa. Itakumbukwa kuwa katika uchaguzi huo aliyekuwa mwenyekiti Freeman Mbowe alishindana na makamu wake bara Tundu Lissu aliyemshinda kwa tofauti ya kura 38. Katika uchaguzi huo pia vita vya wagombea makamu mwenyekiti ilimuishia mwenyekiti wa kanda ya Victoria Wenje na aliyekuwa mwenyekiti wa kanda ya Serengeti John Heche, na Heche kuibuka mshindi. Baada ya matokeo ya uchaguzi huo Januari 21, hali ya mpasuko ilianza kimya kimya ya kutokea kwa kundi kubwa la wanachadema kuhamia Chaumma, huku Mbowe aliyekuwa mwenyekiti akiwa kimya kwa takribani mwezi wa 10 sasa. Ukimya wa Mbowe umeibua maswali mengi, wakitaka kujua sababu ya yeye kususa chama, kwani kwa nafasi yake ni mjumbe wa kamati kuu ya Chadema, ila tangu aondoke madarakani hajashiriki kikao chochote cha chama hicho. Lakini pia maswali yamekuwa yakiongezeka kwamba wanachadema wanaohama asilimia kubwa waliokuwa ni wafuasi wa Mbowe wakati wa uchaguzi, hivyo kuhisiwa kuwa nyuma ya kinachoendelea.
Akizungumzia uamuzi wa kuhama Chadema, Wenje alisema ulitokana na kiu yake ya kutumia maarifa aliyonayo kushauri kwa mustakabali mzuri wa taifa, huku akidokeza kuwa chama hicho kimefanya kazi kubwa hasa ya kulinda amani tangu uhuru. Alisema hakuwa tayari kuongoza jeshi la watu wabaya na hataki kuwa mnafiki kwa kukaa kimya, bali amesimama upande wa maendeleo na mabadiliko chanya. Pia alisema anaamini Rais Samia ataendelea kuleta mageuzi makubwa nchini na yeye kuwa tayari kushirikiana naye kufanikisha hilo. Sambamba na hayo, Wenje aliyewahi kuwa mbunge wa Nyamagana kwa tiketi ya Chadema anasema chama hicho kinapaswa kupuuzwa kuhusu madai ya kuzuiwa na serikali kushiriki uchaguzi kwa kuwa kilifanya uamuzi huo chenyewe. Hii ni Day 2 News. Wewe tuambie una maoni gani? Shukrani za kutosha kwa gazeti la Raia Mwema kwa kuandika makala hii na kusomwa hapa Day 2 News.
Day 2 News.
We enlighten the dark side.